Na tunataka leo kufanya mambo matatu au kuzungumza mambo matatu leo asubuhi. Ya kwanza, tunatia saini makubaliano ya shughuli tunazozifanya kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA. Unajua ni taasisi ambazo tunashirikiana katika mambo kadhaa. Kwa hiyo tumeamua kutia makubaliano ili kuweka zaidi shughuli ambazo tunafanya. Lakini pili, tutazungumza kidogo kuhusu utaratibu, tarehe na utaratibu wa mambo yale yanaitwa yajayo. Ikifika msimu huu, unajua kuna mambo yanakaribia kutokea, hasa kwa wanafunzi wapya ambao wanaomba mkopo. Na tatu, tutazungumza mambo machache kuhusiana na shughuli mbalimbali tunazofanya. Kwa hivyo hayo ndio mambo matatu ambayo tutazungumza, tutashirikiana na nyinyi katika mazungumzo leo. Kwa ufupi, kuhusiana na makubaliano ambayo tutatia saini na wenzetu ni kwamba jitihada za makubaliano haya zimeanza siku nyingi kidogo, yani hasa katika kushirikiana na kazi tunazofanya, lakini maandalizi hasa ya kukamilisha tangu mwaka jana ndio tulianza kutizama kwamba tutengeneze utaratibu ambao unarasimisha katika shughuli tunazofanya sisi kama taasisi mbili. Kwa hiyo leo tumefikia tamati ya kusaini makubaliano haya ambayo yanatuongoza na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. Maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye makubaliano ambayo tunasaini kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA ni kwamba tunakubali kushirikiana katika maeneo fulani fulani. Moja ni kwamba waombaji wa mikopo lazima wahakiki vyeti vyao, kwa sababu kama mnavyojua masharti ya mkopo lazima mtu awe ni Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania uraia unatambulishwa, moja kati ya waraka unaotambulisha ni cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa sababu mamlaka inayohakiki yenye mamlaka ya kuhakiki vyeti hivyo ni RITA, litakuwa ni eneo ambalo tunahusiana. Lakini pia vyeti vya vifo, waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wanapoleta vyeti hivyo lazima viwe vimethibitishwa na RITA. Lakini pia vile vile tunabadilishana taarifa za waombaji ili kuhakikisha kwamba wale wanaoomba ni wale wanaostahili. Miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwa na changamoto ya watu wanawasilisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hivyo tunaposhirikiana na wenzetu tukagundua kwamba taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Na taarifa zinapokuwa na itilafu, zinapokuwa zimekosewa, maanake ni kwamba zinamnyima fursa yule ambaye alitakiwa kupata mkopo. Kwa mfano, kama mtu sio raia lakini kwa namna fulani fulani akaleta waraka, usipohakikiwa akapata mkopo, inakuwa imevunja matarajio ya serikali iliyotakiwa katika kuwasomesha raia wa nchi hii. Kwa hivyo wale hawa ndio wanaotusaidia zikitokea nyaraka za namna hiyo kuzitambua kabla sisi hatujazitumia. Lakini pia tunabadilishana uzoefu katika utendaji wa kazi, kwa sababu pia kama taasisi za serikali yako baadhi ya maeneo ambayo kuna vitu ambavyo vinafanana. Kwa mfano, mtafahamu kwamba sisi wote tunaendelea na mkakati mkubwa sana wa kuboresha mifumo ya kitehama, tunaita utehamishaji wa shughuli ya zetu tunazozifanya. Sasa tunapofanya hivyo lazima tuzungumze na wenzetu ambao tunafanya nao shughuli za namna ile kuhakikisha kwamba mifumo tunayoitengeneza inazungumza ili katika miaka ya huko mbele iwe ni rahisi zaidi. Huko tunakokwenda tutafika pahala ambapo uhakiki, mifumo ikizungumza uhakiki unakuwa ni wa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa sasa. Lakini ili tuweze kufika katika hatua hii lazima sisi tuzungumze ili kuona mifumo yetu inatengenezwa namna gani kuweza kukidhi matarajio ya watumiaji wetu ambao tunashughulika nao. Na mnafahamu pia kwamba tangu mwaka jana, miaka miwili sasa, pia RITA wameshiriki nao katika maonyesho yanayoandaliwa na mamlaka ya vyuo vikuu na mamlaka ya elimu ya ufundi, kwa sababu eneo hilo pia wateja, wazazi, walezi na wanafunzi wanakuja. Kwa hivyo imetanua wigo wa wateja wetu kukutana na mamlaka kwa ajili ya kuwaelimisha katika maeneo ambayo kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo sasa kwenye makubaliano yameingizwa ili tunapokwenda mbele itusaidie. Mambo machache yanayohusiana na yajayo, lakini pengine ya mwaka huu wa fedha ni kwamba tuna furaha kuwafahamisha kwamba wanasema, pana msemo maarufu hapa mjini, wanasema najua kama unajua, Lakini nikikwambia unajua zaidi, si unafahamu eh? Kwamba serikali iliidhinisha bilioni 500. Yaani kwa mwaka wa fedha huu unaokuja, kiasi cha pesa kilichoidhinishwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi ni bilioni 500. Na hizi zimeongezeka kutoka bilioni 464. Kwa hivyo mnaweza mkaona miaka yote tumekuwa tunawaambia kwamba karibu kila mwaka serikali inaongeza uwekezaji katika rasilimali watu, uwekezaji katika kusomesha ni uwekezaji katika rasilimali watu. Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya kuwekeza kwenye miundombinu, pia uwekezaji wa kusomesha watu unazidi kuongezeka. Bilioni 500 kwa lugha nyingine ni half a trillion, nusu ya trilioni, pesa kubwa sana, na itasomesha wanafunzi wengi takriban 150,000, hawatopungua 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha, 160,000, zaidi ya 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. Na tunakamilisha utaratibu wa kama nilivyosema, sasa tunakaribia kipindi cha kufungua utaratibu wa kuomba mikopo mwishoni mwa mwezi huu tarehe 25 mwezi huu ni mwezi wa 6 au Juni, tutafungua dirisha la wanafunzi kuingia, waombaji, wanafunzi na wazazi kuanza sasa kupata taarifa muhimu wanazozihitaji. Alafu itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 wanafunzi wanaanza sasa, wale wanafunzi watarajiwa wanaanza kuingiza maombi yao ya kuomba mikopo. Na kama kawaida mwongozo utapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Takriban mwaka wa 4 wa 5 sasa mwongozo unakuwepo wa Kiswahili na wa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba walengwa wanasoma na kuelewa. Na ni kwa sababu huu mwongozo ni kwa ajili ya wanafunzi watarajiwa, wazazi wao, walezi na mtu mwingine yote yule ambaye anataka kusoma na kuelewa. Kwa hiyo baadaye ukisha kuwepo ule mwongozo kuanzia tarehe 25 mwezi huu utaweza kupatikana www.heslb.go.tz. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho huwa tunawasisitiza sana wanafunzi watarajiwa, tunawasisitiza sana wasome, na ndio maana tukifungua zile siku chache za mwanzo ni za kusoma na kuelewa. Unajua hata katika mtihani unaambiwa tumia dakika 5 kusoma na kuelewa. Sehemu pekee ambapo huna muda wa kusoma na kuelewa ni kwenye netball, wale ambao niliwahi kucheza. Kwa kucheza zamani kwenye netball ukiingia lazima uanze kucheza na kufunga. Vinginevyo ukichelewa unafungwa 5, unafungwa 6 na sasa haitakiwi. Netball tu sisi tumecheza netball zamani, mimi na mtendaji mkuu tukiwa secondary school. Kule ndio ulikuwa huna muda wa kusubiri. Lakini hapa tunaambia wanafunzi wasome na waelewe kabla ya kuanza kujaza. Na nyinyi tutawaomba mtusaidie sana. Msije mkatusaidia baadaye wakishakosea. Pia mtusaidie, tunajua mna uwezo wa kutengeneza utaratibu wa kuwasaidia wakasoma na kuelewa. Kwa sababu wanapoelewa inakuwa rahisi sana wakianza kujaza. Miaka yote tulikuwa tunapata changamoto kubwa, hawaelewi kabisa. Yaani mtu anaingia, saa ingine hata mtoto wa kiume anaitwa John, sasa anaweza kujaza jina anaitwa Mwajuma. Sasa akija katika kujaza mkopo vyeti vyake sio sawa sawa, anakosa. Akija kutizama, kumbe wakati wa kujaza alikuwa na haraka, alimtizamia mwenzie aliyekuwa anajaza naye akaandika jina la mwenzie. Kumbuka ile kijana alisema alifeli mtihani, anasema haiwezekani mimi nikose mwenzangu amepata 100. Kumbe aliandika na jina la mwenzie. Sasa tunataka tuepuke hiyo, tunataka waelewe, na tumerahisisha sana mwongozo ukitoka mnauona. Lakini kwa kuwa tunafahamu kwamba vijana wetu wamekwenda kwenye baadhi ya vijana wanakwenda kwenye Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na tayari wengi wamekwenda sasa hivi. Tutakamilisha utaratibu kama ilivyokuwa miaka mingine. Wataalamu wetu sisi wa bodi ya mikopo, na tunatarajia pia na wenzetu wa RITA watasema, lakini wenzetu mamlaka zingine pia, kwa mfano TCU na wenyewe wana utaratibu kama huo. Kwa hiyo huenda tutakuwa wote pamoja tutatengeneza utaratibu wa kutembelea makambi ya jeshi. Dirisha letu litafunguliwa kwa zamani tulikuwa tunafungua kwa muda mfupi sana, sasa hivi litafunguliwa takriban kwa miezi miwili, siku 60. Tunawapa muda wa kutosha ili waweze wanafunzi kadri wengi inavyowezekana waweze kujaza kwa ajili ya kupata mikopo yao. Vinginevyo, mwaka huu wa fedha unaoendelea unaoisha, mpaka sasa wanafunzi 149,000 walikwisha pangiwa mikopo ya bajeti inayokwisha ya bilioni 467, na mpaka tunavyozungumza tumekwisha Tumekwisha toa au kutumia katika hizo pesa kiasi cha bilioni 395, kwa sababu pesa pia huwa zinalipwa kwa awamu. Maanake mahitaji ya wanafunzi yanakwenda kwa awamu, yanakwenda kulingana na kalenda. Kwa hiyo hii ndio iliyokwisha lipwa tayari, ambao ni sawasawa na asilimia 85 ya pesa ya bajeti ya mwaka huu. Kiasi kilichobaki kitalipwa katika mwezi huu na kidogo mbele kidogo, wanafunzi wanapokwenda kwenye mafunzo ya vitendo, wale ambao degree zao, shahada zao zinajumuisha kwenda kwa vitendo, field practicals, watalipwa katika kiasi hicho katika mwezi uliobaki. Na mwaka huu unaokwisha, wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapya waliopata mikopo walikuwa 55,337. Waliosalia ni wale ambao wanaendelea na masomo. Tumekwisha kusanya, kwa sababu mikopo ikitolewa ikiiva inakusanywa, ndio maana inaitwa mikopo. Mwaka huu tumekwisha kusanya bilioni mpaka sasa, huu mwezi wa sita tunaelekea mwisho, 168, yani zile ambazo zimeiva 168, ambazo ni sawasawa na lengo la, ni sawasawa na asilimia 84 ya lengo la mwaka huu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mpaka mwisho wa mwaka wa fedha tutafikia kwenye lengo ambalo limedhamiriwa.
Kama alivyokwisha kueleza Rita, tunahusika moja kwa moja katika kusajili matukio muhimu ya binadamu, ya usajili wa vizazi na vifo na mengine, pamoja na utunzaji wa kumbukumbu zake ambazo zinatokana na usajili huo.